Uko hivi sasa hii tunarogwa sana na marafiki zetu, tunarogwa sana na watu ambao tumewasogeza karibu. Hao ndo wachawi wetu. Yaani kuna mtu kabisa, na ukiona saa nyingine mtu anakunyenyekea sana ni kwa sababu hajakujua vizuri. Akishakujua vizuri sasa basi ndo ataanza madharau. We uko na rafiki ukimwambia basi nina Rajabu, imagine huyo mtoto wa kiume kila wiki mimi ananipatia shilingi 20,000. Baada ya siku mbili zile 20,000 upewi tena. Mbona kila nikimwambia rafiki yangu mambo yangu ya kwama hayaendi. Ukijaribu kumuuliza sasa, rafiki mrogi, ukimuuliza tu, mimi unajua, mbona ananiambia mimi, mbona nishuku mimi? Jua ni yeye. Jua asilimia kubwa ni yeye. Ukimwona uko na rafiki ukimuuliza mambo, kitu cha kwanza kukuambia kwani uniamini mimi, mbona jua ni yeye. Jua ni yeye. Tuko na marafiki ambao sasa hivi wanatamani maisha yetu, ndio wenye wametuzunguka. Tuko na marafiki ambao sasa hivi hawapendi kuona uko juu yake. Wewe ni rafiki yangu, lakini anataka sisi sote tutoshane hapa, na haiwezi. Yaani wewe uko na rafiki ukikata satini anataka satini, ukikata shifoni anataka shifoni, jua huyo si rafiki. Hiyo ni nyoka nyingine inafanya hivi. Uko na rafiki wenzake wote akikuona atakwambia umependeza. Yeye ni rafiki yake, wewe rafiki yako akikuona tu hivi, hujakata naye hapo, wewe umeenda kukata pekee na yeye ametafuta dera lake, atakwambia wewe nzuri. Wewe sema nimependeza. Kwani ukisema nimependeza pesa ngapi? Tuko na marafiki wanafiki. Marafiki tulionao sahihi ndio watu wabaya wa kwanza wa maisha yetu. Na mtu akiona wamshinda shinda kwa vitu vingi atakutafutia kila ila. Tena mtu wa hivyo basi akishaona kwamba huu simpati kabisa, ndio atafuta sababu mgombane, basi mvunje urafiki kwa sababu roho za chuki. Wengi wao ambao tunawaita marafiki zetu ndio maadui wakubwa wa kwenye maisha yetu. Nyie endelee nao ma BFF wenu.